Jacaranda hai. Jacaranda tibim. Iko sawa. Oh, kwanza ni kuwashukuru na kabla niwashukuru, acha niwaambie jina yangu tena. Naitwa Kinyongo Mishake Junior kutoka Kiharu constituency, Murang'a County, kwa kale kajamaa. Si mnakajua? Kale kajamaa eh? Kale kajamaa siku hizi kamepoa. Kameona watu wako serious. Mimi ya kwanza nataka kushukuru watu wangu wa Murang'a. Nimeona pia wao wameanza maandamano. Kwanza nashukuru jamaa wa Murang'a anaitwa, nimesahau jina yake, alikuwa nominated MCA na naona amefanya kazi. Ya kwanza nikianzia, nataka kupea Gachagua stand warning. Hii mambo anaanza kusema ati ya kuua, kuua, kuua. Ataua baba, ataua kina nani?
Ataua mimi.
Ataua sijui songa songa. Ataua Kinyongo Misheke. Ataweza. Sababu moja ni gani? Huyu jamaa anatumiwa na William Ruto kupiga Wakikuyu wenzake. Na hiyo ni makosa sana. Ati anatuambia tukienda maandamano tunafungia biashara za Wakikuyu. Sisi Wakikuyu sisi wenyewe tuko na biashara tu town. Kuna biashara za watu wengine, kuna za Wajaruo, kuna za kila kabila. Hapa Nairobi tuko kabila zote na hakuna biashara ya Mkikuyu na hakuna ya Mjaruo town. Zote ni biashara. So aache kutumia hii mambo ya ethnic, sisi awache kutufanya ati sisi Wakikuyu tuko na shida na kabila yoyote. Sisi hatuna shida na kabila yoyote. Na watu wakienda maandamano, kama sisi ni Wakikuyu, pia sisi tunanunua unga ikiwa juu kama Mjaruo, kama Mkisii, kama Mkamba. So hii serikali kama walifanya conmanship, wakatumia watu wetu wa Mount Kenya kuvutia huyu jamaa wakijua ni mkora, ni mwizi, ati ndio wakuwe na mambo ingine ati sisi Wakikuyu ati tukue nini. Kwanza sisi Wakikuyu tunaomba msamaha. Hao watu walikuwa na walipea hii serikali kura Wakikuyu, si wote wabaya, wote walikuwa levi, walinunuliwa mapombe, kuna bribery ilifanyiwa na kuna wizi wa kura ulifanyiwa Mount Kenya. Mimi niko na kaunti naweza prove beyond any reasonable doubt, inaitwa Mbeere South, iko Embu County. Hapo baba alipata kura mingi zaidi. After kupata kura zaidi kwenda kuanauziwa zile zilipatikana hazikufikia zenye watu walikuwa wamepiga. Niwaulize kitu moja. A county like Meru County, unaweza niambia wanaweza kuwa na bunge ma MCA wengi kushinda Azimio, uniambie baba hakupata kura kweli? Sio ni bribery? Sio ni wizi wa kura? Na hiyo ndio tunaambia baba. Baba, hata wewe kuna mahali unatukosea. Tuambie tutaenda State House lini? Ndio tu prove hawa watu hata sisi tunaweza, sisi kama supporters tunaweza ingia hiyo State House bila idhini ya Gachagua. Gachagua, nikimalizia nataka kukuambia hivi. Kama wewe umeona umefika, nakwambia wewe ni one term MP, hujai kuwa kwa siasa tena. Umepata baba kwa siasa, umepata wengine kwa siasa, saa hii unakalia kiti unasikia umefika. Watu wako na njaa. Promise zenye mlifanya hakuna hata mmoja hakuna moja hata mmeanzia. Hakuna hata mmoja mmefanya. Zenye mmeanzia, zenye mnakuja kusahi kuinstall ni zenye baba walikuwa wamefanya na Uhuru Kenyatta. Hii maandamano si selfless kama vile unavyotaka watu waone. Hii maandamano ni the sake of Kenyans. Vijana hawana kazi. Vijana saa hii wanahangaika, wengine sisi wengine hapa pia ni graduate, hawana kazi. Lakini badala wewe ushughulikie mambo kama hiyo, wewe ni kupigana na baba. Ati unakuja kuruza tear gas, ati unakuja kupiga risasi gari ya baba, unaua kijana wa 17 years old ambaye najua niko 100% hakuwa hiyo maandamano. Yeye ni alikuwa curious on Lucas. Yeye alikuwa kama wengine tu, alikuwa anaangalia. Unaua kijana wa 17 years. Ulileta msaa ukaanza kusema ati hii maandamano kama baba anataka kuifanya alete watoto wake. Nataka kukuambia hata wewe ukienda Northlands kutumia wa vijana wa Mount Kenya kuenda Northlands kuenda sijui kwa Kenyatta, hata wewe leta vijana wako Rigathi Gachagua, leta vijana wako wawili na ukiwaleta kwanza wakuja wameshiba na wasikuja wakiwa levi. Kama watawezana tutawanyorosha ama pia wewe ukuje, si ndio? Huyu jamaa amebeba watu ujinga sana. Na mimi nataka kuomba, mimi kama Mkikuyu, sisi tuko na uchungu sana. Huyu jamaa kuitwa kingpin wetu, manake ni hii.
Anatupiganisha. Mimi nikienda huku town, kama mimi ni Mkikuyu, naongea nikiwa na uchungu leo. Leo sitaki kuongea mambo ya siasa sana. Na ati nikienda nikiwa Mkikuyu town, mimi nasikia nikiwa inferior. Huyu jamaa ati biashara ni za Wakikuyu sijui nini nini nini. Wacha nisisongee leo sana. Mungu awabariki na maandamano tuifanya kabisa on Monday. Jana sikuweza kutokea, nilikuwa mgonjwa. On Monday baba ametuitia mother of all demonstration, eh? Tutokee sisi wote na tusiwe na woga. Asanteni. Kidogo tu niongee sawa. Kuna jambo moja vijana oye. Kuna kitu moja nimesahau. Weka chini kidogo. Nataka hii kamera inione. Nataka mtume hii kitu kwa wabunge wa Mount Kenya. Si wote. Nitawahesabu hapa na nitaanzia hapa Nairobi. Kuna mtu anaitwa Simon Mbugua. Alikuwa mbunge wa Iyara. Huyu jamaa alikuwa mbunge wa Kamukunji, akakuja hapa Starehe akashindwa. Amekuwa akitusi baba na tumemuona hivi. Hata yeye tunajua biashara zake. Tutazivamia hata yeye aache ujinga. Tukienda Kiambu kuna Ichung'wah, kuna Wamuchomba na kuna si wote. Tukienda Kiambu kuna Wamuchomba, kuna Ichung'wah, hao wote. Na huyo mama anaitwa Wamuchomba, aache mambo yake. Aache huyo ujinga ako nayo. Amekuwa akitusi baba, yeye ni mwanamke kama wanawake wengi. Ape baba heshima. Tukienda Murang'a, si mnajua kuna yule mtu anaitwa Ndindi Nyoro. Na kuna mama mwingine alikuja kwa baba akazunguka akazunguka, after sasa amesikia anasikia je, ameanza ujinga.
Sabina Chege, a political prostitute.
Jana, yeah, she is a political prostitute. Jana kuna statement alimake. Nataka nimpee one good day aende aka withdraw hiyo statement kabisa ya baba. Huyo tuna huyo mama wakiwa na Ndindi Nyoro. Tukienda Nyeri, Nyeri ndio sasa wako wengi. Kuna kijana mmoja na ameoa women rep wetu. Na sijui ako na ujinga, anaitwa Wamumbi, huyo mbunge wa Mathira. Na sijui kwa nini Mathira wameanza kuleta ujinga hivi. Au kama mtu kamekuwa kakitusi baba every statement, na sijui kwa nini hata kwa kanisa. Watu wa Mount Kenya, ukitaka kujua mahali hata kanisa inatusiana mbele ni Mount Kenya. Wamumbi, mbunge wa Mathira, tafadhali tafadhali tafadhali, wacha kutusi baba.
Bishops wa Mount Kenya hawana adabu. Anasimama kwa kanisa.
Kama umpendi wachana na yeye. Tukienda Kirinyaga County, kuna huyu mbunge mama wa Mwea anaitwa Edna Maingi. Tafadhali mama, wachana na baba kabisa. Embu County kuna mmoja na sijui huyo story yake ni mbaya zaidi. Anaitwa Gitonga Mukunji. Gitonga Mukunji wewe ni kijana mdogo, kijana wa rika yetu, wacha madharau. Na nataka siku hao watu nimepoint. Na hapa Nairobi Simon Mbugua na George Theuri, muache mambo mingi. Na watu wa Mount Kenya mjue hivi. Huyu mtu hata akienda kwa Rift Valley anaendanga na wahubiri wa Mount Kenya ndio waende wakatusiane. Tumieni akili. Hao watu wako hapa wanatupenda, wao wanakuja kutumia jina la Kikuyu vibaya ndio watu wengine watuone ni wabaya.
Haya, nataka kuintroduce jina yangu juu.